Kidogo mtazamaji, tukipanga ni kwamba rais wa Marekani Donald Trump aliingia madarakani kwa muhula wake wa pili kama rais wa 47 wa Marekani usiku wa jana. Trump aliahidi msururu wa hatua zinazolenga kugeuza sera zilizowekwa na rais aliyeondoka Joe Biden kuashiria mwelekeo tofauti katika maswala kadhaa kama vile wahamiaji, mazingira na misaada ya kigeni. Na sasa wengi nchini Kenya na kote barani Afrika wanatazama kwa umakini kuona jinsi sera zake zitakavyoathiri mataifa yao. Mwanahabari wetu Zainab Ismail anafafanua tena kwa kina.
Kama alivyofanya wakati wa utawala wake wa kwanza alipochukua hatamu kama rais wa 45, Rais Trump anaiondoa Marekani kutoka kwa shirika la afya ulimwenguni na kuagiza ukaguzi wa kina wa matumizi ya misaada ya kigeni ya Marekani. Ili kuelewa maana ya sera hizi za mabadiliko kwa Kenya, hasa katika eneo la afya ya uzazi, tulizungumza na Nelly Munyasia, mkurugenzi mtendaji katika shirika la masuala ya afya ya uzazi nchini Kenya.
Had him pronounce that he did this in 2017, 2018, and we are going to see him defund UNFPA, for example. UNFPA is the biggest organization that provides safe motherhood and maternal health care in countries, including Kenya, provides sexual reproductive health services, which includes providing family planning services to all, and also ensuring that we have commodities and supplies, SRHR commodities and supplies. So defunding them, that means that we are going to have a huge gap in that.
Wakati wa muhula wake wa kwanza, utawala wa Trump ulitekeleza sera ambayo ilizuia kwa kiasi kikubwa misaada ya Marekani kwa mashirika ya kigeni yanayotoa au kuendeleza huduma ya uavyaji mimba, sera ambayo ilisitishwa na Rais Joe Biden.
And a lot of the global South countries depend hugely, heavily on the development aid that we get from the US. All these are going to be affected just because of one small component of abortion. And like countries have the law that guides under what circumstances abortion services should be provided. And so countries just tend to ensure that you're providing services, abortion services, to save a life, not on demand. And so really him pegging it on it and saying that he will not provide these services, I mean, he will not provide aid and continue to support countries, then we're going to affect a whole population of women that need these services.
Ingawa Kenya imepiga hatua kubwa katika afya ya uzazi, hasa katika upangaji uzazi na afya ya uzazi, mengi ya mafanikio haya yameungwa mkono na ushirikiano wa kimataifa, lakini kwa mabadiliko yasiyotabirika, Nelly anapendekeza kuwa ni wakati mwafaka kwa serikali kuweka juhudi zaidi katika kuboresha sekta ya afya.
If only the leadership we had in this country prioritized healthcare, then it's possible for us to achieve it. For me, it's just a case of priority. So because we cannot again continue depending on foreign aid forever. Internally as a country, we have to look inwardly and think about what can we do to ensure that we provide healthcare to our people, because a nation that is healthy, trust you me, it will be able to provide as much.
Kwa kurejea kwake Trump, viongozi wengi wa Afrika wanachunguza kwa karibu jinsi muhula wake wa pili unavyoweza kuathiri ushirikiano wa kiuchumi, ushirikiano wa kiusalama na pia uhusiano wa kidiplomasia. Swali linabakia, je, athari za muda mrefu za sera za Trump zitakuwa nzuri au mbaya kwa nchi? Ni ngoja tuone.